Kwa majina naitwa Cornelio Makere, ni katibu wa jengo mtaa wa Oria, usharika wa Lowiri. Leo tarehe 27 tulikuwa na harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Tunategemea kujenga kanisa kubwa ambalo litachukua waumini 800 mpaka 1000 kwa misa moja. Na Mungu amewezesha kwa harambee ya leo. Tulitegemea kupata takriban milioni 50, lakini sio haba, tumepata milioni 17 laki tano kama na themanini, na bado kuna vitu vya minada. Tuna mifugo, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, tuna na mazao mengi hatujauza. Kwa hiyo tuna imani tutakavyoviuza tunaweza tukapata takriban milioni 20. Kwa kuanzia jengo letu liko katika hatua ya msingi. Kwa hiyo tutakapoweza kuuza vitu hivyo tukajumlisha na keshi tuliyopata pamoja na ahadi, tunaweza tukaanza kunyanyua jengo letu kwa maana ya kujenga nguzo na lenta ya kwanza au na lenta ya pili. Kwa nini tumeamua kujenga jengo jipya? Ni kwa sababu jengo lililojengwa mwaka 78 limekuwa dogo. Washarika wamekuwa wengi kutoka 150 waliokuwepo hadi sasa kuna takriban washarika 500 kuelekea 600. Basi ndio kukuwa na eneo hili la Kahe, na hapa ni mjini, mji unakuwa, ndio Wakristo wakaja na wazo la kujenga kanisa kubwa la watu 800 mpaka 1000. Asante.
Jina langu naitwa Mwinjilisti Erasto Mmanyi, nipo katika usharika wa Lowiri na katika mtaa wa Oria. Kimsingi leo tarehe 27 mwezi wa 10 tulikuwa tuna tukio kubwa la kwa ajili ya harambee ya kumjengea Mungu nyumba ya kuabudia. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ambayo Mungu ameifanya mwenyewe na ameiandaa mwenyewe. Tumeona nguvu za Mungu, tumeona kibali cha Mungu kupitia watu wake aliowaandaa kwa ajili ya kazi yake, na Mungu amewainua watu kwa kweli. Na leo tumefanikisha kupata kiasi cha fedha ambayo itakatuwezesha kwa ajili ya kazi hii, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Nashukuru uongozi wa jimbo, lakini pia wageni wote ambao wamefika hapa kwa kazi. Tulikuwa tunakusudia leo kupata shilingi milioni 50, lakini kwa kiasi tulichokipata, kwa nusu ya fedha tuliopata, tunamshukuru Mungu kwamba itatuwezesha kuanza kazi ya kuendeleza kujenga nguzo pamoja na msingi kimsingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo limefanyika lenye utukufu wa Mungu, na sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sabitinaeli Gabriel Maya, ni Mkristo wa usharika wa Lowili, mtaa wa Lowili, lakini tuko katika harambee ya mtaa wa Oria. Kama Wakristo tumeshiriki vizuri ibada hii ya harambee. Tunamshukuru Mungu, hata Wakristo waliochangia kwa mali pamoja na hela kashi. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa harambee imeenda vizuri. Wakristo wamejitoa kwa nafasi yao, kila mmoja kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana ambayo itakuwa ni kubwa, itakayotutosha sisi wazee, kwa sababu hii inayotumika sasa hivi imekuwa ni ndogo, inafaa wajukuu zetu wa Sunday school ndio washiriki humo, lakini sisi ndio hii nyumba kubwa tutakaoijenga. Tunamshukuru Mungu kuwa Wakristo wamejitoa kwa kila aliye na uwezo wake. Mungu amemjalia kutoa alichonacho ili tukamilishe jengo hili. Harambee imeenda vizuri, tumepata hela kashi nyingi tu pamoja na vitu ambavyo viliendelea kupigwa mnada na ahadi pia zimekuwa ni nyingi. Kwa maana hiyo tumwombe Mungu wale walioahidi wakamalize ahadi zao ili tukaweze kuijenga nyumba ya Bwana katika muda uliopangwa, Mungu atakapotujalia, ili tukaweze kusali humo.
Kwa majina naitwa Jonas, ni mwanafunzi wa Sunday School. Kwanza tunashukuru sana kwa kushiriki kuchangia mchango wa harambee ya jengo, na pia ni Nizidi kutoa wito kwa wanafunzi wenzangu washiriki katika mchango huu mpaka utakapoisha. Mchango huu ni wa kumchangia, wa kutengeneza nyumba ya Mungu na wala sio pesa za wachungaji. Kwa hiyo ningetoa wito kwa watoto wenzangu wahimize wazazi wao kuja kuwaleta katika kanisa na wachangie mchango. Na pia mchango huu unatuletea kujiamini. Na sio kwamba tu tunatoa pesa hizi zinatumika kwenye mambo, tutashuhudia wenyewe jengo hili likikamilika. Na ninaomba mzidi kutoa pesa katika jengo hili mpaka mwishoni, tushikane mikono.